Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, and I hope you are also good wherever you are. Thank you so much guys for always tuning into my YouTube channel. And if you know that you are new here, kindly take a moment, subscribe, so that anytime I upload a video, you will be able to be notified and come and watch. For those who have already subscribed, piga like and may God bless you. Mungu awabariki sana na nawapenda sana watu wangu. And so now guys, tumesikia the update of Freddy. Freddy is doing good. Although kunasemekana that after kuombewa halitulia, lakini ile kutulia si kutulia sababu ile mapepo iliweza kutoka ndani yake, ni kuogopa ile ikaingia uoga ikaweza kutulia pale ndani, lakini bado haijatoka. Sababu guys, kama venye tunajua hii ni kitu ilitolewa dhabihu, sababu tulisikia hadi Bravo akisema that ametoa dhabihu. So ile dhabihu ilikuwa ya kutuma ile mapepo ikapate kikao ndani ya Freddy. And so ni kama kunasemekana that hii pepo inafaa pia kung'olewa na dhabihu. Kilichopandwa ni lazima kikang'olewe na vyenye kilivyopandwa. I think mnanielewa. So dhabihu ni lazima itolewe so that hii pepo itakubali kutoka, so that hii pepo itakubali kumuondokea Freddy. But we know that Freddy is covered with the blood of Jesus. Hakuna kitu chenye hiyo pepo itafanya, sababu already tumeona ushindi na Mungu wetu ametuambilia ushindi, sababu even kulingana na maandiko ambayo tumeweza kusomewa na our Pastor Joshua kuhusu Ufunuo 12 ilikuwa inasema that vyenye lile njoka liliweza kupigana na malaika wa Mungu, na ilikuwa vita kubwa sana kama vyenye tunaona saa hii. Na lile joka lilifika mahali likashindwa. Mungu alifika mahali akatuma wokovu, na likakuwa limetupwa na lilitupwa humu duniani. So wakati vita iliisha mbinguni, vita ilishuka duniani, na ndio hii sasa tunaona kiongozi wao ni Mavi Ngumu, ambaye tunajua pia atashuka, ambaye tunajua pia ataisha, sababu maandiko imetuambia vizuri sana, baadaye kulikuwa na ushindi kupitia damu ya mwana kondoo, kupitia damu ya Yesu Kristu kuko na ushindi. Tumeona Senior Dave amepigana vita juzi na huyu mwanamke wa OCS ambaye alikuwa anajigamba pale akisema amuniwezi, hata mkinitafuta hamtanipata, mimi ndiye mkubwa sana, mimi ndiye ninayefanya kazi na Mavingumu. Lakini pale pale tuliona Mungu wetu ameshuka, tuliona Mungu ameshukia Senior Dave, tuliona the powers of God, tuliona Mungu akijidhihirisha kama umeme. Ile umeme ama zile splashes zenye tulikuwa tunaona kwa face ya Senior Dave, they are the powers of God. Ni kuonyeshana that Mungu bado analeta ile amani, Mungu analeta ile ushindi. Freddy ataweza kushinda hii vita, Senior Dave ataweza kushinda hii vita. And again, I'll thank Senior Dave and Apostle Joshua, sababu kulingana na venye tunaona wameplan that they should not record anything kuhusu our DCI Frederick, sababu ya pia the security, so that wale watu hawataweza kujua ni nini kinaendelea, sababu the moment wamepost tunamuombea saizi stage yake yako hivi, saizi amefanya hivi leo, wale na wao wakiona wanaenda wanaongeza nguvu za kiushetani. So utakuta chenye waliombea leo wakaacha, oh, leo tumeng'oa hii madhabahu, kesho tutang'oa ingine. Wakifika kesho juu waliwapostia watakuta wanarudi pale pale, so wataishi kufanya kazi moja. So it good akiwa that way private, hakuna mtu mwenye anajua. And so far tunasikia the update, tunajua that kila kitu iko sawa, tunajua that Mungu anatenda na tunajua that Freddy ataamka pale akiwa mshindi. So far tumeambiwa kuna ushindi kupitia damu ya mwana kondoo, kuna ushindi kupitia damu ya Yesu Kristo. So tunajua hii maombi yote sio bure, hii maombi yote ni majaribu, sababu saizi venye Freddy hako tunaona venye ile pepo iko na nguvu pale, tunaona venye imepandwa pale ikiwa na nguvu, imeombewa imeombewa, haisikii. Ni kuonyeshana Zanzibar kuko kumoto kuliko hivyo, na wakishindwa hapa, je, Zanzibar wataweza? Hawataweza. So ni lazima waletewe majaribu yenye inaweza kupima imani yao, yenye inaweza kupima nguvu zao, so that kupitia hii Mungu atawaongeza nguvu, Mungu atawaongeza imani, so that the moment watafika pale Zanzibar, kazi yao itakuwa rahisi sana. Watakuwa wanasema hii pepo ni kama ile ambayo ilikuwa kwa Freddy. Hii pepo ni kama ile ambayo tulipigana nayo hivi na hivi. Tulifanya nini mpaka tukaweza kuing'oa? To regain imani yetu pamoja. So guys, our Freddy is going to recover in the mighty name of Jesus. Lile njoka ni lazima lishindwe. Lile njoka ni lazima lishindwe. Tunalikemea katika jina la Yesu Kristo, na tunajua Mungu wetu ni mshindi na Mungu wetu hawezi tuacha. Ametuambia tu chenye tunahitaji ni damu yake Yesu Kristo. Na guys, kama venye nilisema, wachawi wako na everything, wako na hadi hizo damu, lakini kile kitu yenye hawawezi pata ni damu ya mwana kondoo. Wako na hadi hizo mafuta. Wako na hadi Biblia. Chenye tu hawawezi pata ni damu ya Yesu Kristo. Na siri tumejua ni hiyo tu damu. So guys, tuzidi kuomba. Our Freddy is recovering, our Freddy is good, na Mungu atazidi kumfunika hata wakimtafuta wapi hawampati. Tulisema hata wakichimba kaburi tunalifunika kwa maombi. Shetani hana nguvu, shetani hana mamlaka, shetani hana uwezo wowote, watu wangu. Shetani ameshindwa, hana nguvu. So guys, tuzidi kuomba, tuzidi kuomba, tuingie katika maombi, tupigane hii maombi, tutumane neno la Mungu, tusome neno tukisomea Freddy, tusome neno tukiambia Mungu vyenye atafanya, vyenye tunataka. Na najua Freddy is a warrior. Freddy is a warrior. Watajaribu juu chini, watatuma watume malaika wa shetani, lakini hawataweza. Tumeambiwa katika nuru kuna giza, na lile giza litatokomea, sababu nuru, mwangaza haujawahi shindwa. So guys, tuzidi kuomba na nawapenda sana tena zaidi, na Mungu aweze kuwabariki. Bye guys.